Asante sana Elisha Anton pamoja na Brown Tinda. Mimi ni kukaribisha sana kwenye wasaa huu wa ulimwengu wa teknolojia ndani ya kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Timiza Ndoto Yako. Kwenye ulimwengu wa teknolojia huwa tunazungumza vitu mbalimbali vinavyohusu teknolojia, na kama umekuwa ukitufuatilia kwa ukaribu toka tumeanza kuzungumza makala ya kwanza kabisa, tulikuwa tunazungumza namna ambavyo wahalifu wanafanya shughuli zao mtandaoni, lakini leo tumepata nafasi ya kuwa na mada nzuri kabisa inayohusu usalama wa mitandao ya kijamii. Nafahamu tulio wengi tunamiliki mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, X pamoja na mitandao mingine. Hata wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi uko pia kwenye miongoni mwa mitandao hiyo. Mimi naitwa Esau Gori na mgeni wangu hapa ni Engineer Jameson Kasati ambaye naungana naye kwa njia ya mtandao. Karibu sana Engineer.
Naitwa Jameson Kasati, ni mhandisi mbobezi wa usalama wa taarifa za mtandaoni na kwenye mifumo ya tehama, yaani cyber security. Mimi ni mkurugenzi wa Amtech Consulting Company Limited ambayo tunajishughulisha na shughuli za tehama, umeme na ujenzi. Kwenye upande wa cyber security tunafanya yafuatayo. Moja, hii inaitwa consulting, yaani kutoa ushauri pamoja na elimu kama tunavyofanya siku ya leo. Ya pili tunaita cyber security solutions. Haya ni majawabu mbalimbali ya jinsi ya kuimarisha usalama mtandaoni na kwenye mifumo ya tehama. Ya tatu tunaita Security Operation Center, ambacho hiki ni kituo cha kuweza kufanya uangalizi au monitoring ya matukio yote ambayo yanaweza kuhatarishi kwenye mifumo ya tehama. Sasa leo Bwana Godwin,
Ndio mkuu.
tunazungumzia usalama wa mitandao ya kijamii, na kama tunavyofahamu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la matumizi ya mitandao hii ya kijamii. Kwa hiyo ukiangalia ripoti ya hivi karibuni, nikisema hivi karibuni, hii ni ripoti ya Julai mwaka 2024 ambayo imeandaliwa na group inaitwa Global Study Search, ambayo inaonyesha kwa Tanzania tumefikia jumla ya watumiaji milioni 5.6, ambalo ongezeko la milioni 1.6 sawa na asilimia 48 ukilinganisha na mwaka jana muda kama huu, yaani Julai 2023 compare na Julai 2024, ongezeko ni la zaidi ya asilimia 48, yaani karibu na sawa na asilimia 50. Sasa tukisema mitandao ya kijamii ni vizuri hata tukaitaja ili wasikilizaji wetu wakajua tunazungumzia nini. Sasa tunazungumzia mitandao ya Facebook, tunazungumzia Instagram na ndugu yake Threads, tunazungumzia YouTube, tunazungumzia Pinterest, tunazungumzia Twitter na tunazungumzia Reddit, na ya mwisho ni LinkedIn, ambayo hizi ndio zinatumika sana Tanzania. Sasa kwa upande wa mtandao upi unatumika zaidi hapa nchini Tanzania, kwa kuangalia hii takwimu inaonyesha kwamba mtandao wa Facebook ndio unatumika zaidi na watu walio wengi, ambao hiyo ni zaidi ya asilimia 43. Inafuatiwa na mtandao wa Instagram ambayo ina watumiaji asilimia 20, YouTube asilimia 15, Pinterest ina asilimia 10, Twitter au X ina asilimia 9, Reddit ina asilimia 1.2, LinkedIn ina chini ya asilimia 1, lakini nitaelezea baadaye kwa nini nataka tuizungumzie ile. Sasa of course kwa ajili ya muda Bwana Esau, hatutaweza kupitia mtandao mmoja baada ya mwingine, lakini nilikuwa nataka tupitie mitandao mitatu mikubwa kwa sababu ya, sorry, miwili ya kwanza kwa sababu ya ukubwa wake, yani Facebook na Instagram.
Ndio. Ndio.
Alafu LinkedIn nataka nizungumzie kwa sababu ya umaarufu au utashi wake.
Okay.
Sasa Facebook ni kitu gani? Facebook hii bana ilianzishwa na wanafunzi pale za Harvard, na hii concept ilikuwa ni kwamba walibadilisha concept ambayo ilikuwa pale chuo, ambapo wanafunzi walikuwa wakijiunga, taarifa zao zinawekwa kwenye directory, alafu kila mwanafunzi anapewa waweze kujuana nani ni nani. Sasa badala yake kina Mark Zuckerberg ndio wakaja sasa na hiyo concept ya online Facebook. Yaani sasa wakahamisha zile taarifa, badala ya watu kuwa wanapepa taarifa kwenye makaratasi, ikahamishiwa online na ndio ukawa mwanzo wa Facebook. Kwa Facebook kwa leo hii ni mkusanyiko wa profile za watu mtandaoni. Na ikija kwenye Instagram, Instagram hii bwana ni muunganiko wa concept mbili. Moja tuseme ni instant camera na pili ni Telegram. Bwana Isau, hii Telegram teknolojia ya zamani ambayo ilikuwa inafanya watu wanatumia na jumbe mbalimbali kwa maandishi.
Ndio.
Sasa kwa translation ya Kiswahili ni kwamba huu ni mtandao ambao unawezesha watu kuchukua picha na video za papo kwa papo na kutumiana jumbe. Hiyo ndio maana fupi ya Instagram. Sasa ukiangalia hii mitandao imebadilisha jinsi tunavyowasiliana na kuhifadhi kumbukumbu zetu za kila siku za maisha. Hii mitandao ni muhimu sana kwa matumizi binafsi, kijamii na hata kitaaluma, yaani professional. Lakini muhimu kuitumia hii mitandao kwa umakini, kwa kuelewa hatari au riski zilizopo na kuchukua tahadhari stahiki. Ni muhimu vile kutambua kuwa hii mitandao ina vipengele vya usalama, yaani security features, ambazo ukizitumia vizuri zinasaidia matumizi salama. Bwana Esau, ningependa kurudia kwenye hiki kitu kwamba hii mitandao imebuniwa na kuwekewa usalama ndani yake. Kwa hiyo kuna vipengele au features ambazo ziko kwenye hii mitandao ambazo mtu ukivitumia vizuri inaweza ikasaidia matumizi salama kwenye mitandao. Kwa leo nitaka nigusie vipengele viwili au features mbili ambazo ukizitumia sawasawa zinasaidia kuleta matumizi salama kwenye mitandao. So mfano wa hizo vipengele vya usalama ya Facebook, kwa mfano, kuna kimoja, ukienda kwenye settings pale za Facebook kuna kitu kinaitwa privacy au kwa Kiswahili faragha. Sasa hii kipengele kinasaidia kudhibiti nani anaweza kuona unachotuma, unachopost, unachoshare. Kinaangalia vile vile usalama wa nywila zako ya password, kinacheck vile kama two factor authentication inafanya kazi, login alafu kama zinafanya kazi, yaani kwa maana kwamba kama mtu akiweza kulogin kwa kutumia taarifa zako, huwe unapata na vile vile na control watu wanawezaje kukuona ndani ya Facebook, na inasaidia vile vile kuzima ufuatiliaji wa eneo ulipo, yaani ina disable location tracking. Hii yote ni kuimarisha usalama wa akaunti yako kwenye Facebook, ambao kipengele kama hiki kipo kwenye mitandao yote kwa ajili ya usalama. Kipengele cha pili kinaitwa lock profile, na chenyewe unapata kwenye settings pale. Hii lock profile maana yake ni kufunga ule wasifu wako. Hii maana yake nini? Kwamba hii inasaidia kwenye kudhibiti nani anaweza kuona picha zako na nani anaweza kukuomba urafiki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usio unaruhusu tu mtu yoyote anayekuomba urafiki, lazima ujiridhishe kwamba huyu ni mtu ambaye namfahamu na ni mtu ambaye ni salama kwangu kabla hujamkubalia. Kwa hiyo unaweza kucontrol nani anakuomba urafiki. Usipofuata mazoea bora, yaani best practice ambazo nimezielezea hapo juu, yafuatayo yanaweza kutokea. Kwanza, unajua Bwana Esau, kwenye hii mitandao huwa kuna akaunti za aina mbili. Kuna akaunti ya business na kuna akaunti ambayo ni personal, kwa matumizi yako binafsi. Sasa tukianza na akaunti ya business, usipopata hizo haya mazoea bora au best practice, hii akaunti inaweza kudukuliwa na wateja wako wakapata kuathirika kwa njia moja ama nyingine. Ikija kwenye akaunti personal, hii nayo inaweza ikadukuliwa na ndugu zako au marafiki wanaweza kuathirika. Sasa mfano mwingine ambao nilitaka niutoe leo ni kwenye mtandao wa LinkedIn. Hii LinkedIn kwa Tanzania sio popular sana, kama nilivyosema, matumizi yake yanaonyesha yako chini ya 1%, lakini ni mtandao muhimu sana hasa hasa kwa wanataaluma, yaani kwa watu wa corporate au watu ambao wanatafuta ajira au wana ajira, wanatafuta ajira zijazo. Sasa hii inaunganisha wanataaluma kwa maana ya kwamba wanaweza wakaziweka CV zao na profile zao kwenye mtandao kwa nia ya kufahamiana na vilevile kwa nia ya kusaka ajira na vilevile kwa waajiri kuweza kuwatafuta waajiriwa wanaowataka. Sasa huu mtandao jinsi unavyofanya kazi ni kwamba maombi ya kuunganishwa kwa muombaji huwa yanakuja kupitia barua pepe ambayo ndani yake kuna kiungo au link. Sasa hizi linki ni vitu hatari hizi linki. Kwa hiyo wakati mwingine ni vigumu katika macho ya kawaida kujua kama hii link ni salama au sio salama. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kwamba ni vizuri ukaachana na hicho kiungo au link, na badala yake ukaenda kulogin kwenye application yenyewe ambapo utayakuta hayo maombi na kuyafanyia kazi. Ni vizuri ukaweka haya mazoea ya kuachana na viungo au linki zinazotumwa kwenye barua pepe inayotoka kwenye mtandao wowote ule, iwe Facebook au Instagram au LinkedIn etc.
Okay.
Ni muhimu kuwa na tabia ya kutokuweka taarifa zetu binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kama binadamu tuna hulka, tunasema kama social animal.
Ndio.
Huwa tunapenda kuwaambia marafiki zetu na ndugu zetu kwamba tunafanya nini, tuko wapi na tunatoka wapi. Muhimu kujua hizo kwamba hizo taarifa unapoziweka, japokuwa wewe umewakusudia ndugu zako, umewakusudia marafiki zako, umewakusudia masomo wako na watu wengine wote wanaokuzunguka, lakini hizo taarifa kuziweka kwenye mitandao ya kijamii inaweza ikawafikia na wahalifu pia. Unakuwa pale sasa uongei na watu wako peke yako, unaongea na wahalifu pia. Na mfano wa taarifa binafsi ambazo ni hatarishi kwenye mitandao ya kijamii ni vitu kama taarifa za kitambulisho chako, tarehe yako kuzaliwa, mahali unapoishi, namba zako za simu, email yako, picha binafsi na za familia, taarifa zako za safari za likizo. Hizi zote zikatumika watu kufanyia shambulio.
Umezungumza, nilikuwa nasikiliza kwa umakini kwa sababu ni mada ambayo imekuwa ikiwagusa watu wengi na watu wengi wanaathirika na hawajui nini wanaweza kufanya. Umezungumza kuhusiana na vitu ambavyo hatupaswi kuvianika kwenye mitandao yetu ya kijamii, na umezungumza hapo kidogo kuhusiana na taarifa binafsi, lakini mimi leo nataka nizungumze kuhusiana na posti, japokuwa umeanza kuzizungumzia hapo. Ni posti za aina gani ambazo ni hatari kuposti? Mfano wake kama hizo ambazo umesema, sijui likizo yako kwamba leo nimeanza likizo bwana, niko likizo kijijini kwetu sehemu fulani. Kwa namna gani taarifa hizo zinaweza zikawa hatari sana, hasa zikiingia mikononi kwa wahalifu?
Ya, hizo taarifa kwa kweli zinaweza zikatumiwa na wahalifu kwa utaratibu wowote. Na kama unajua katika ulimwengu wa wahalifu wa hesabu, inabidi ufahamu kwamba kuna na wenyewe kuna vitengo mbalimbali. Kuna wale ambao wanaiba taarifa, alafu kuna wale ambao unajua kuna mtu mwingine anaweza kaiba taarifa na kuzitumia kwa ajili ya shambulio. Lakini kuna mwingine yeye amespecialize kuiba taarifa na hizi taarifa kwenda kuziuza sehemu nyingine. Kwa hiyo taarifa zikifikia wahalifu wanaweza kufanyia tukio sawa, ambapo wakakuathiri kifedha au reputation ya wewe kutoa huduma ukaonekana mifumo yako haikukaa sawa, au pengine wanaweza kutumia hii kwa ajili ya kudamage reputation yako, kwa maana kwamba ile picha kama unavyofahamu zinaweza zikachukuliwa picha za mnato au zile za video, wanaweza wakazitumia zile Tunasema wakazi manipulate, wanaweza wakaziongezea vitu vibaya ambavyo vikaleta taswira mbaya kwenye jamii kuhusu wewe, vikashusha wadhifa wako kwenye jamii. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kukufanyia. Yaani kama nilivyoongea vipindi vilivyopita sawa. Yaani you will never know taarifa zako zinaweza kutumika vipi. Kwa hiyo best practice ni kuhakikisha kwamba taarifa zako zinamfikia mtu ambaye wewe unamwamini. Sio kama umenipata? Sasa kwenye mtandao baya ni kwamba unaweza kuwa nafikiri unaongea na mtu labda mtu ambaye sio mhalifu, kumbe ni mhalifu.
Yeah,
Yaani you can't tell nani yuko sawa nani hayuko sawa. Na ndio maana katika ujumbe wetu wa leo tumezungumzia vile vipengele ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii ambazo mtu lazima afahamu, aweze kujilinda, kujua kwamba watu pekee anaowasiliana nao ambao anawafahamu na anawaamini. Yaani asiruhusu mtu yoyote kuweza, mtu asiyemjua kuweza kuangalia taarifa zake kwa njia yoyote ile.
Okay. Sawa. Hapana shaka mpaka hapa watu watakuwa wameanza kupata uelewa kuhusiana na ni hatari kiasi gani kuweka taarifa zako binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna jambo lingine ambalo kama tunaweza tukalizungumza kwa uchache ni kuhusiana na hizi tag. Kuna baadhi ya tag ambazo watu wengi wamekuwa wanatagiwa bila wao kujua. Inawezekana pia taarifa nyingine hawazipendi. Mfano, wanashirikishwa kwenye posti zinazohusu picha za ngono na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili usijikute unahusishwa ama unashirikishwa kwenye posti za namna hiyo?
Yes. Kama nilivyozungumza, kwanza ni vizuri kuzingatia mazoea bora ya jinsi ya matumizi ya mitandao ya jamii. Vile best practice ni vizuri kuzingatia, kuhakikisha kwamba kuna usalama kwenye akaunti zako. Lakini kingine kikubwa ni kuwa na tabia ya kufuatilia akaunti yako, kuwa na tabia ya kumonitor account. Kwa mfano kwenye Facebook, hata kwenye Instagram, kuna sehemu ambapo ikitokea tatizo ambalo liko beyond your control, unaweza ukaliripoti kwenye mtandao wa Facebook, wana idara pale ya support au ya Instagram, ukawapa taarifa na unaweza kaangalia akaunti yako na kukusaidia kuirekebisha, kurudisha katika yake ya kawaida. Kwa kubwa, wewe mwenyewe kuwa na utaratibu wa mazoea bora, best practice, kuwa proactive, ku make sure kwamba akaunti yako unaicontrol. Mtu hawezi kuingia kwenye mtandao wako bila ya wewe kuwa umemruhusu. Yaani mtu hawezi kuwa na access na taarifa zako bila wewe kuruhusu. Ikitokea kwa bahati mbaya, huu unajua jinsi gani ya kuripoti kwa mapema, watu wanaohusika Facebook au Instagram waweze kusaidia.
Sawa, pengine kwa kuhitimisha, tuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza kwa siku hii ya leo. Pengine kama kuna mambo muhimu ambayo ungependa watu waweze kufahamu kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza kwa siku hii ya leo, lakini hatujapata nafasi ya kukizungumza. Karibu sana.
Sawa sawa. Kama nilivyozungumza awali, kwanza kabisa sisi AMTEC tunatoa hii huduma ya kuelimisha jamii ili kusudi kuweza kuongeza uelewa na tufikie hatua sasa hatua ziweze kuchukuliwa ili jamii yetu iweze kufanya matumizi ya mtandao kwa usalama. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na hizo risk, pamoja na hizo hatari ambazo zipo kwenye mitandao, mitandao ina faida nyingi sana. Imebadilisha the way tunavyoishi, imebadilisha the way tunavyowasiliana, imebadilisha the way tunavyofanya shughuli za kiuchumi, tunavyopeana taarifa, imebadilisha the way tunavyoweza kufanya matangazo ya kibiashara. Kwa hiyo imekuja na fursa nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya sio kutokutumia mitandao, cha kufanya ni kujua njia gani salama ya kuitumia hii mitandao tuweze kufaidika na zile fursa ambazo zipo kwenye mitandao. Asante sana Bwana Godi.
Asante sana na kushukuru sana.
Asante. Karibu.
Huyo ni Engineer Jameson Kasati, mtaalamu wa masuala ya teknolojia kama ambavyo umemsikia. Tumezungumza naye na leo tumezungumza kuhusiana na usalama wa mitandao ya kijamii. Mpaka kufikia hapa sina la ziada kwenye wasaa huu wa ulimwengu wa teknolojia ndani ya kipindi cha Timiza Ndoto. Panapo majaliwa tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Esau Godwin. Sasa ni zamu yenu ndugu zangu, Brown Tinda pamoja na Elisha Anton.